بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1439, katika darsa ya kitabu Akhlaqul Ulama تأليف الإمام العلامة أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى. Tuendelea na mlango aliyoweka al-Imam al-Ajurri kusema babu dhikri ma jaat bihi as-sunan wal athar min fadli al-ulama fi ad-dunya wal akhirah. Na kama mlango unavyosema ni kuwa humu ndani atataja hadithi na athara ambazo zaonyesha fadla kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa wanaovyuoni hapa duniani na kesho akhira. Tulifikia qaul al-Imam al-Ajurri rahimahullah aliposema: falamma arada Allah ta'ala bihim khayran faqahahum fi dinihi وعلمهم الكتاب والحكمة وصاروا سرجا للعباد ومنارا للبلاد. قال أخبرنا أبو بكر قال أخبرنا أبو جعفر أحمد بن يحيى الحلواني قال أخبرنا الهيثم بن خارجة قال أخبرنا رشدين ابن سعد عن عبد الله بن الوليد التجيبي عن أبي حفص حدثه أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن مثل العلماء في الأرض كمثل النجوم في السماء يهتدى بها في ظلمات البر والبحر، فإذا انطمست النجوم أوشك أن تضل الهداة. أورد رحمه الله تعالى هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن مثل العلماء في الأرض كمثل النجوم في السماء يهتدى بها في ظلمات البر والبحر، فإذا انطمست النجوم أوشك أن تضل الهداة. متاجة الإمام الآجري رحمه الله حديثه kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: inna mathala alulama'i fil ardi, mfano wa wana wa vyuoni katika hii ardhi, kamathali nujumi fi samaa, ni kama mfano wa nyota mbinguni.
Yuhtada biha fi dhulumati albarri walbahr, watu hutumia nyota kuongozwa njia katika nchi kavu na baharini. Fa idha intamasat an-nujum, nyota zikipotea, nyota zikiondoka, au shaka an tadilla alhudat, wale ambao huongozwa na zile nyota basi wamekaribia kupotea. Idha intamasat an-nujum mithla an yakuna an-nasu fi safarin thumma hala bainahum wa baina an-nujumi as-sahab awshaka an yadhilla al-hudatu at-tariq. Kwa mfano watu katika safari wakati wa usiku, na kile kinachoongoza ni nyota, kisha kukapita katikati yao na zile nyota kizuizi, kama mfano kukaja kiwingu kazuia wale wasafiri kutokamana na kuziona zile nyota, basi wamekaribia kupotea wale wanaoongozwa na zile nyota. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Hizi nyota huwaongoza watu. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba zile nyota, mmojawapo wa yale malengo ni ili watu waongoke katika njia zao. Lakin idha hala bainahum wa baina an-nujumi sahab au ghubarun fil jaw asbahu la yarawna an-nujum awshaka an yadhillu at-tariqa li'annahum yahtaduna fil layli bin-nujum. Lakini ikiwa kutakuwa na kizuizi baina ya wasafiri na nyota, imma kiwingu ama vumbi likajaa katika hewa mpaka watu wakawa hawaoni zile nyota, itakushia kuwa hawazioni zile nyota na watakaribia kupotea ile njia, kwa sababu usiku wasafiri huongozwa na zile nyota. Washa'nu kadhalika fi al-umma idha ghaba anha al-alim, idha faqadat al-alam al-alim an-nasih al-murabbi al-muwajjih, fa inna an-nasa yadhilluna an sawa'i as-sabil. Hivi ndivyo ilivyo katika huu umma. Ikiwa mwanawachuoni atakosekana, wakikosa mwanawachuoni walimwengu anayewalea na kuwaelekeza, basi watu watapotea katika ile njia iliyo sawa. Fahajatul ummati ila alulama kahajati as-sairina fi at-tariqi ila an-nujumi yahtaduna biha. Haja ya umma kuhitajia wanawavyuoni ni kama haja ya wasafiri katika njia yao wanavyohitajia nyota ili ziwaongoze. Wanujumu khuliqat li thalathin, na sote tufahamu kuwa nyota zimeumbwa kwa ajili ya mambo matatu, na matatu haya yana dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza, zinatul lisamaa, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Kwa hivyo inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib, nyota ni pambo Katika mbingu. Kadhalika wa alamat yuhtada biha, ni alama ambazo watu huongozwa kwa kuzifuata. Qala ta'ala wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Thalithan rujuman lishayatin, waja'alnaha rujuman lishayatin illa man istaraqa as-sam'a faatba'ahu shihabun thaqib. Zikawekwa wale shetani wanapopanda kwenda kusikiza siri kule mbinguni, hutupiwa zile nyota zikawachoma. Kwa hivyo nyota zimeumbwa kwa ajili ya mambo haya matatu. Wa hadhihi sifat allati khuliqat an-nujum liajliha hiya aidan mutawafira fil alim. Ukitizama vizuri hizi sifa tatu zilizoelezwa kuhusu nyota na kazi tatu za hii nyota, utazipata tibqan zipo kwa mwanachuoni. Fakama anna an-nujuma zinatun lis-samaa falulama zinatu al-ard. Kama vile nyota ni pambo la mbingu, kadhalika wanawavyuoni ni pambo la watu wa ardhi. Hii wallah zina, wanawavyuoni ni pambo la watu wa ardhi. Wakama anna an-nujuma alamat yuhtada biha fal'ulama'u a'immatul huda yahduna an-nasa ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Na kama vile nyota ni alama zinazoongoza watu wakafahamu kule wanakoelekea katika safari zao za usiku, kadhalika wanaovyuoni ni maimamu wanaoongoza watu, wanaowaelekeza watu katika haki na njia iliyonyooka. Wakama anna an-nujuma rujuman lishayatin fa inna al-ulamaa rujuman li ahli al-batil wa du'ati ad-dalala binaqdi shubahihim wa kashfi zayfihim wa bayani dalalihim wa bu'dihim an dini Allah ta'ala. Kama vile nyota hupigwa nazo shetani na kuchomwa nazo, kadhalika wanawavyuoni ni wenye kuwapiga watu wa batil, walinganizi wa upotofu, kwa kufichua shubha zao na kuweka wazi ule uongo waliokuwa nao, kubainisha upotofu wao na namna walivyo mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitizama utakuta zile sifa ambazo nyota inayo zipo kwa nani? Kwa mwana wa chuoni. Vile vile ikiwa ni pambo basi wao ni pambo, ikiwa ni kuongoza jazahumullahu khaira, waongoza watu katika khairi. Ikiwa ni kuwapiga na kuwachoma watu wa batil, basi hakuna anayechukiwa na watu wa batil kama mwanachuoni. Kama vile sheitani hufurahi zaidi anapokufa mwanachuoni kuliko anapokufa mtu wa ibada. Hufurahi sana sheitani anapokufa mwanachuoni, sheitani huwa na raha sana. Kadhalika watu wa batil, anapokufa mwanachuoni ile furaha wanaokuwa nao ya ajabu kama ya shetani, kwa sababu wanaovioni ni kama nyota, huwachapa watu wa batil na kubainishia watu upotofu walioubeba na shubuhati wanazozitoa wanaovyuoni huziweka sawa na kuelekeza watu katika usawa. فمثل العلماء في الأرض كمثل النجوم في السماء يهتدى بها في ظلمات البر والبحر. Mfano wa wanachuoni kama mfano wa nyota mbinguni. Watu hupata mwongozo kutoka katika zile nyota katika kiza cha nchi kavu na baharini. Kadhalika wanaovyuoni ndivyo wanavyoongoza watu. فإذا انطمست النجوم يوشك أن يضل الهداة. Nyota zikipotea, zikiondoka, basi kumekaribia wale wanaoongozwa na zile nyota kupotea. Kadhalika idha fuqida alulama yushiku an yadhilla an-nasu an sawa'i sabil. Kadhalika wanaoviona kukosekana, basi watu wamekaribia kupotea katika njia ya sawa. Na hili ni jambo mulahadh kama mtu yuwatizama hali ya da'wa katika hizi zama tunazoishi haiwezi kufananishwa na wakati wa uhai wa amthal Ibn Baz, Al-Albani wa Ibn Uthaymeen wa Sheikh Muqbil Al-Wadi'i. Jibal aimma walikuwa ni sad an fitani tahawa ala almuslimin, walikuwa ni kama kizuizi cha fitna nyingi ambazo zilikuwa za wakabili Waislamu na ahlu sunnati khasa. Walipofariki hawa aimmatul huda, wengi katika watu wa batil walikuwa na jur'a ya kuweza kuizungumza ile batil waliokuwa nayo, lakini wakati uhai wanaovyoni hawa walikuwa watu wa batil wana hofu ya kuzungumza. Jua akizungumza, akitoa kalima moja Sheikh bin Baz, khalas, nani atakusikiliza? Hiyo batil ile. Nani ana time ya kusikiliza mtu ambaye amfanyiwa taan na Sheikh bin Baz ama Sheikh Al-Albani ama Sheikh Ibn Uthaymeen ama Sheikh Muqbil Al-Wadi'i? Wakati ule habari na watu wana. Na huu ni mfano ambao tumeishi nao, tuuona. Walipofariki hawa jibali, hali ikabadilika. Hakadha alulama fi al-umma mithlu an-nujum fi as-samaa, mfano wao ni kama mfano wa nyota mbinguni. Wa isnadu hadha alhadith ghairu thabit, isnad ya hadith haiko thubutu. Fihi Rishdin ibn Sa'd المهري المصري وهو ضعيف، وشيخ عبد الله التجيبي أيضا لين الحديث، وأبو حفص هذا مجهول، وإسناد حديث هيك ثبوت. ثم أورد رحمه الله تعالى أثر أبي الدرداء رضي الله عنه قال أخبرنا أبو بكر قال أخبرنا أبو بكر ابن عبد الله ابن محمد بن عبد الله بن عبد الحميد الواسطي قال أخبرنا زهير بن محمد قال أخبرنا الحسن بن موسى قال أخبرنا حماد بن سلمة عن حميد عن الحسن أن أبا الدرداء رضي الله عنه قال: مثل العلماء في الناس كمثل النجوم في السماء يهتدى بها. أورد هذا الأثر موقوفا على أبي الدرداء رضي الله عنه وأرضاه.
قال مثل العلماء في الناس كمثل النجوم في السماء يهتدى بها. Abu Darda radhiyallahu anhu wasema, na ni athar mawquf kwake yeye, si hadithi ya Mtume sallam, maneno ya Abu Darda. Mfano wa wanaovyuoni kwa watu ni kama mfano wa nyota mbinguni, waongoza watu, ukizifuata zile nyota waongoza. Ndio mfano wa wanachuoni katika ardhi. وفي الإسناد انقطاع بين الحسن وأبي الدرداء، كنا انقطاع بين الحسن وأبي الدرداء، لكن المعنى صحيح لا إشكال فيه أو متقرر ثابت، lakini maana yake ni sahihi, haina mushkila wote, maana yake yamethubutu kabisa. مثل العلماء كمثل النجوم في السماء، ومثل ما سبق الإيضاح أن النجوم خلقت لثلاث، كما tulivyotangulia kueleza kuwa nyota zimeumbwa kwa ajili ya vitu vitatu, na tukaeleza kuwa wanawavyuoni pia sifa hizo wanazo. Wa hadhihi al-awsaf kulluha muntabiqatun ala al-alim kama dhakarna, sifa hizi za nyota tatu zote zipo kwa wanawavyuoni. Wa hadha al-ma'na قرره العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه مفتاح دار السعادة، وكذلك ابن رجب في كتابه شرح حديث أبي الدرداء في فضل طلب العلم. Hapa kuna masala ambayo muhimu yapo ndani ya huu mfano uliopigwa hapa. Idha kana alulama bimathabati an-nujumi yuhtada biha, ikiwa wanawachuoni mfano wao ni kama mfano wa nyota ambazo huwaongoza watu, watu wakaijua njia kupitia zile nyota. Wanujumu yuhtada biha fi al-layl, na nyota yatakatujue kuwa huongoza watu wakati wa usiku. Mchana nyota huongoza watu, hazionekani aslan, lakini usiku wakati wa nini? Wa haja, ndio watu wazihitaji zile nyota. Usiku juu kule wanakoelekea. Hakadha ulama, na wanachuoni pia ni hivyo hivyo, kama mfano wa nyota. Tuchukulie mathalan almusafiru yusafiru fi as-sahra wa arada an yusalli, yanzur ila an-nujum wa ya'rifu min khilal an-nadhari ila an-nujum al-qibla. Kuna namna utizama zile nyota ukajua qibla ni wapi. Utizama ukajua qibla ni huku, kwa sababu hizi nyota zimepangana kadha wa kadha. Fayuhaddidu alqiblata min khilal an-nadhari ila an-nujum. Kwa mtu yuwajua qibla kiko wapi, kaelekea qibla kwa kutizama zile nyota. Tayib, idha waqafa 'inda al-ka'bati hal yahtaju an yarfa'a basarahu ila as-sama' fayanzura ila an-nujum hatta ya'rifa al-qibla wal-ka'ba amamahu? Je, kwa mfano ameingia Masjid al-Haram, al-Kaaba hii hapa mbele yake, yuhitaji tena kweli kutizama nyota juu ili ajue qibla ni wapi? Tayari ashajua, sio? Walihadha alulama yadulluna ila alhaqi, wanaovyuoni waelekeza watu katika haki. Lakin idha istabana alhaq li ahadin la yabhathu an qawli ay qail, ikishambainikia mtu ile haki asitafute tena kauli ya mtu yoyote yule atakayekuwa. Kama qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, Idha istabanat sunna au sunnat an-nabi sallallahu alayhi wasallam laysa lahu an yad'aha liqawli ahadin kainan man kana. Anayebainikiwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hawezi tena kusema kuwa mwanachuoni fulani lakini amesema kadhaa, na sunna ishabainika iko wazi. Hauna nafasi ya wewe kuiwacha ile haki kwa kauli ya mtu yoyote yule mwingine. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى: فمن استدل بالنجم على القبلة فإذا شاهدها لم يبقى للاستدلال أو لاستدلاله بالنجم معنى. Ikiwa alitumia nyota katika kujua qibla ni wapi, ikawa sasa iwashuhudilia kwa macho al-Kaaba ile pale, hakuna maana tena ya kutafuta nini? Kutafuta nyota. Walmuradu anna as-sunnata idha istabanat lilmar'i wattadahat lahu wa sarat dhahiratan jaliyatan lahu laysa lahu an yad'aha liqawli ahadin ka'inan man kan. Sunna inapokubainikia ukaijua hii ni sunna, haijuzu kwako wewe Muislamu kuiwacha kwa maneno ya mtu yoyote yule atakayekuwa. Kwa watu hawahitaji wanaovioni katika kuelekeza kwenye nini? Kwenye haki. Na haki inapokubainikia, hata mwanawachuoni akazungumza kinyume cha ile haki, ni wajibu juu yako kufuata nini? Kuifuata ile haki maadamu imekubainikia. Na hili pia lapatikana katika athar hizi tulizozisoma, kwa sababu kama zilivyonyota ndio mfano wake nani? Huyo mwana wa chuoni. Nafikiri hili liko wazi. Leo nikusudia kusoma hiyo hadithi na tumeieleza daraja yake na athar ya Abu Darda radhiyallahu anhu wa ardha, na pia tumeeleza daraja yake. Kinachofuata ni maneno mengine tena ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardha aliyomwandikia Abu Darda radhiyallahu anhu. Kisha kuna maneno pia nafis jiddan ya Imam al-Ajurri. Hayo tuyawekee kikao kitakachokuja insha Allah taala kwa ajili ya uzito wa haya maneno. Tachukua muda katika kuyaeleza, tueleza biidhnillah taala katika darsa itakayokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.